Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Tuko hapa maalum kabisa katika kipindi maalum, hususan niko hapa na expert Bi Halima. Atajielezea anaitwa Halima nani hasa. Huyu ni expert wa masuala ya kimahusiano, iwe ndani ya ndoa iwe nje ya ndoa. Tutapata mengi kuweza kuyafahamu kuhusiana na mahusiano hasa. Kuna ndoa nyingi zinavunjika. Je, kwa nini zinavunjika? Sababu nyingi zinazopelekea hizo ndoa kuvunjika. Bi Halima hapa yeye anaweza akatuelezea hasa. Mimi naitwa Ali Upudu, nikukaribishe, tutakuwa sote kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya huu mjadala na dadangu Bi Halima. Bi Halima, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Hivi unafahamika kama Halima nani?
Mimi nafahamika kama Halima Mwando Rajabu, ni mfanya biashara, mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke na Harakati Zake ambayo inajihusisha na masuala ya wanawake kijamii na kiuchumi, lakini tumekuwa kwenye haya masuala ya mahusiano, sawa? Huko tunapokuwa kwenye changamoto ambazo tunakutana nazo kwa wanawake, kwa kuna mengi yanatokea. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kutoka hayo mahusiano tunayokutana nayo huko na vile ambavyo tulisoma, sasa tunaenda tunakutana na hizo changamoto, sasa namna gani tutaenda kuzitatua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya masuala ya kijamii sana, tena upande wa mahusiano, upande wa malezi, na hata taasisi ambayo naiongoza inadili na masuala ya biashara, mahusiano na malezi. Kwa hiyo ni vitu vingi kwenye hili tatizo la ndoa, labda kama unavyosema, nini tatizo, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Imekuwa ni jambo ambalo linasikitisha sana, naweza kusema kwa pande zote mbili, kwa mwanamke, kwa mwanaume, na hili swala linaenda kuharibu malezi na maadili kwa watoto wetu. Yeah, kwa sababu zamani wazazi wetu wamelelewa, ndoa hazikuwa zinavunjika kama zinavyovunjika sasa hivi. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana. Cha kwanza naweza kuongelea ni uaminifu. Watu wamekuwa sio waaminifu. Watu wamekuwa wanafanya vitu tofauti na vile ndoa inavyotaka ama mahusiano yanavyotaka. Sasa imeleta tatizo kubwa kwamba mtu naweza kusema kwamba uaminifu ni kitu ambacho kinatengenezwa. Hakiji tu. Mimi siwezi kusema na kuamini tu pasipo wewe kuniaminisha mimi ni kuamini. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kutengeneza uaminifu na sio maneno. Wengi wetu tuko kwenye uaminifu wa maneno. Nakupenda, nakupenda pia. Nakupenda na mimi nitafanya hivi kwa ajili yako. Lakini ukiangalia kivitendo hatupo huko. Yaani mtu sasa hizi simu sasa hivi teknolojia sasa imekuja kuharibu kila kitu. Unakuta mtu yuko kwenye mahusiano na tena na labda huko kwenye mahusiano ambayo tayari ni ndoa, labda tuzungumzie, maana hayo ndio mahusiano ambayo ya halali. Uko kwenye ndoa, wewe ni mwanamke ama ni mwanaume, lakini una mahusiano mengine nje. Sawa, una mahusiano mengine nje, basi linda uaminifu kwenye ndoa yako, sababu yule ambaye unaishi naye ndani, kama hutokuwa muonyesha uaminifu, hakuna ambacho kitaenda. Hii ndoa mwisho wa siku lazima itavunjika. Lakini kama una mahusiano na ndoa na uko nje uko vizuri, umeamua kuwa na mahusiano mengine. Wanaume wenzetu tunashindwaga, na maana hata dini yetu ya Kiislamu imeruhusu wanaume muwe wanawake wanne, kwa maana kwamba inaonyesha kuna shida kwenye uumbaji wa mwanaume.
Yani kwamba Bi Halima, inakuwa haiwezekaniki kwa mwanaume kuweza kuridhika na kuwa na ndoa moja?
Inawezekana, inawezekana, lakini sasa kunapokwenda wakati mwanamume kashapata riziki, anaona sasa hivi niko vizuri, atarudi kwenye swala la dini kwa upande wetu wa Uislamu kwamba Mtume alifanya hivi na hivi na hivi na mimi ngoja nifanye hivi, naweza kuamudu. Sasa kibinadamu kule naweza kusema kwa kile ambacho mitume ilikuwa inafanya hivyo, kulikuwa kuna hali ya kufanya usawa. Huku tunakuelekea usawa hawauwezi. Yaani mtu anashindwa ku maintain. Ndoa nyingi zinakuwa okay, ndoa mtu anaoa mke wa pili. Kwa nini hao wanawake wengi wanavurugana? Tunaona kabisa sasa hivi mambo yameharibika, watu wako wawili lakini ni mtiti kwenye hiyo ndoa balaa. Sasa bado mnamweka kwenye wakati mgumu huyu mwanaume, aidha anasababisha yeye ama nyinyi mnasababisha. Kwa sababu unavooa wake wawili lazima uwe na akili timamu kwanza. Kumanage wanawake wawili, tena wanawake wa karne ya sasa ni inahitaji Acha fedha, inahitaji pia busara na hekima.
Inahitaji fedha kidogo.
Na wewe usimame kwenye uadilifu kweli, kitu ambacho baba zetu kaka zetu kinawashinda. Kioa yule wa kwanza, kisha wa pili, sasa huku mambo yanazidi. Na sisi wanawake pia tunakosa imani, yani tunakosa ile imani kwamba mimi mtu anavoa mke wa pili haimaanishi kwamba yule wa kwanza na kasoro. Ni kwamba anaona kuna sababu ya kufanya hivi. Umeelewa? Labda riziki ipo, kwa nini nisiongeze mwingine nikawastiri? Lakini yule anayeolewa wa pili, yeye concentration yake inasema kwamba huyu sio mbora, ndio maana nimeolewa mimi. Kwa hiyo anaanza kuleta visa. Analeta visa.
Lakini Bi Halima, swali langu narudia tena. Yaani inakuwa kwa mfano kama labda iwe kijana au iwe age fulani ya kuelekea katika utu uzima, ni kwamba haiwezekaniki kwa mwanaume hata awe na mali, awe mali yake labda ni ya wastani, kwamba kusema mimi Sina haja ya kuongeza, mke wangu mimi ni huyu huyu.
Inawezekana. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Kuna watu wanaishi na mke mmoja na ana maisha mazuri, ana riziki na ana familia na familia yake ina upendo na mke wake mmoja. Zipo hizo familia. Niseme ni swala tu la mtu kufanya maamuzi kwamba sioni sababu, kwa sababu kwa karne hii utavooa mke wa pili jua tu umeingia kwenye mtihani. Ni heri ubaki na huyo mmoja kama unaona mimi sitaweza kuwa mbora, kwa sababu kuna familia zinaishi hivi na maisha yanakwenda. Lakini kingine tunakosa imani, sawa eh? Na hususan ni swala kwa wanawake wengi tunakosa imani na waume zetu. Mtu sasa kishakuwa mume wake labda yeye ni tuongele basi hawa watu ambao wana majina, wanajulikana famous na vitu vingi, yeye watu maarufu, unakosa imani naye.
Watu maarufu.
Wewe uamini mpaka umeolewa, umewekwa ndani, hata kama kuna mtu mwingine anaendelea huko nje, wewe ndo mke. Na sisi wanawake tunakosea. Tunavyoingia kwenye ndoa, tunaingia tukiwa na mapenzi, ikifika muda tunaleta mazoea, mapenzi hakuna tena. Wanaume, saikolojia ya mwanaume ni kama mtoto mdogo. Yaani ukikosea ukamzoea tu, yale mazoea ukizidisha tu, ule upendo unakuwa hamna, anaenda sehemu nyingine huko anachuchua vizuri, basi wewe tena anakuona kawaida.
Kwa hiyo Bi Halima, hapo hapo umesema kwamba mwanaume ni mtu ambaye anahitaji nini hasa kikubwa kwenye ndoa kutoka kwa mke wake?
Mwanaume kwanza anahitaji heshima.
Okay.
Wanawake sisi tuna hata kwenye dini tunaambiwa sisi tunatakiwa tupendwe, lakini sisi tuheshimu.
Sawa sawa.
Hiko ndo cha kwanza.
Na wanasema kwamba mwanaume yeye huwa anapenda au mwanamke ndo inabidi aheshimu.
Mwanamke ndo anatakiwa kuheshimu na mume anatakiwa kupenda.
Kumbe ndio inavyokuwa.
Ndio inavyokuwa. Mwanamke anatakiwa kuheshimu. Yaani mwanaume usipomheshimu hata uwe mzuri kwenye sekta zote unazozijua wewe. Na
Kwa thamani ya mwanaume katika ndoa yake kutoka kwa mkewe ni ile heshima
anataka heshima, aheshimiwe, aone ule wanaume wake.
upo ndani ya nyumba.
Huko ndio maana sasa hivi kuna wanawake wanapata riziki, Mungu amewasaidia kwenye familia, wanakosa kuonyesha ule wanaume wake. Yaani wanashindwa kumpa mwanaume aonyeshe ule wanaume wake kwamba yeye ana riziki, labda amefanikiwa, anaendesha familia kwa asilimia kubwa yeye ana kipato kuliko mwanaume. Sasa anataka kukaa yeye kwenye nafasi ya mwanaume. Mwanaume akikosa nafasi yake kwenye familia, huyu mwanaume lazima tena kuitafuta nafasi yake huko nje.
Wanasema kwamba katika migogoro mingi sana, kwa mfano kama sisi hapa ofisini tunafanya vipindi ambavyo huwa tunapitia vichwa vya habari vingi sana vya magazeti kila asubuhi. Ndani ya wiki moja, wiki iliyopita tunaona migogoro mingi sana huko mikoani, na hata juzi hapa tunavyozungumza, na ndio maana nikasema niweze kukutafuta tuweze kuzungumza juu ya hili, tuweze kujua ni sababu zipi hasa ambazo zinakuwa zinapelekea ndoa nyingi kupatikana migogoro. Kuna gazeti juzi liliweza kutoa takwimu na kusema kwamba kila baada ya lisali moja migogoro takriban 13 inatokea Tanzania. Bi Halima, sababu hasa zinakuwa ni nini hasa migogoro? Kwa sababu hii inapelekea kutisha waliokuwa nje wanakuwa wanaogopa kuhofia, alafu waliokuwa ndani vile vile nao wanatamani labda kutoka.
Kuingia na
Na wakati tunaambiwa ndoa ni katika sehemu ambayo ya kufanya maendeleo muda mwingine ya kimaisha.
Unapokuwa kwenye ndoa kwanza ni sehemu rahisi, ushafika sehemu ambapo uko na mwenzako, kwa ni rahisi kupanga maendeleo kama mtakuwa mmetulia na kuamua kufanya maendeleo. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiona kwanza sasa hivi, kizazi hiki ni kizazi chetu ni kizazi kingine. Yaani zamani tulikuwa watu wanalelewa kwa staili nyingine, lakini sasa hivi kuna namna ya watu kuwalea watoto wao. Sawa? Na hii ndio inapelekea sana hizi ndoa kuvunjika. Mwanaume hajui jukumu lake, hajui yeye mume ni nani anatakiwa kufanya nini, na mke naye hajui yeye ni nani anatakiwa kufanya nini. Ndio tunarudi pale pale kwenye heshima. Cha kwanza mwanamume aheshimiwi. Wanawake sasa hivi tunajua kila kitu. Yaani hakuna ambacho tukijui. Ndio kuna wanaume wanajua, lakini ifike wakati tuende kwenye ile falsafa ya kwamba mwanamume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke, haijalishi tuna kipato ama tuna nini.
Na hapo hapo nichagize, wanasema kwamba mwanamke ambaye huwa anajua kila kitu ni yule mwanamke ambaye tayari amepata kipato. Wanasema mwanamke ambaye hana kipato anaonekana kwenye jamii ni mwanamke ambaye hana kitu. Yaani hana kitu labda cha kusema kufanya maamuzi. Na ndio maana hata kuna baadhi ya wanaume wengi sana huwa wanaogopa wanawake ambao wana kipato.
Ni kweli kabisa. Hili swala lipo na ndo naweza kusema kwamba kwa upande wangu mimi na kesi ambazo nakutana nazo nyingi zinatokana na hiyo hali. Wanawake sisi tukipata riziki tunaanza kujisahau. Hatumpi mwanaume nafasi yake, umhudumii mwanamume anavyotakiwa. Lazima mwenene kama yani wanaume ni kama watoto wadogo, tukikosea hapo tutalaumu kila kitu. Lazima atakwenda nje, na kienda nje siku hizi huko nje ndio kuna huduma zote zinapatikana. Kija kwako wewe huwezi yaani umhudumii vizuri, umpokee vizuri, ndio chakula anapika dada kazi wewe kila muda uko na oda, kila muda uko kazini, uko kwenye biashara, vikoba na kila kitu. Nafasi yake haioni.
Hawezi kuishi kwenye hii ndoa. Lazima kutakuwa akienda nje akipata treatment nzuri, huku lazima migogoro itakuwepo. Same na huyu mwanamke pia. Mwanamke naye anataka upendo. Kuna wanaume sasa hivi wanajisahau na wao. Umeona? Ule upendo unakuwa haupo tena. Amemuoa mke wake, walikuwa na upendo mwanzo na kishapata watoto, anasema huyu mwanamke upendo kwa wamishio kwa mtoto, sio kweli. Unaelewa? Kila mtu ana nafasi yake. Tujitahidi kuwa waelewa wanaume ili tuone kwamba nafasi yangu ni ipi. Mama anapopata mtoto, huyu mtoto ni mtu ambaye amekuja, anahitaji upendo, anahitaji kama tunavyosema kwenye stage za ukuaji wa mtoto. Mtoto kila kutoka tumboni kuzaliwa mpaka kufika miaka miwili miwili tu sita sita tu 10, mtoto ana kila kitu anajifunza. Kwa hivyo tujaribu kuwa waelewa. Tuwe wazazi imara, tufate misingi na maadili ya ulezi, tufate misingi na maadili ya Watanzania. Kila mtu ashike nafasi yake, kila mtu awe kwenye jukumu lake ipasavyo, na kila mtu ajijue mimi ni nani na natakiwa kufanya nini na kwa wakati gani.
Bi Halima, labda tuzungumzie kidogo. Inakuwaga kuna muda sahihi wa kusema kwamba watu ambao waliweza kuanzisha mahusiano leo hii wanataka kuelekea kuingia katika ndoa. Je, kuna muda sahihi wa kuishi katika mahusiano ili kuelekea kwenye ndoa, ili mwisho wa siku migogoro isije isitokee? Kwa sababu tunakuwa tunaona hizi kesi nyingi zinakuwa zinatokea. Kuna ambao wanaosema utanisahihisha na kunirekebisha kwamba ndoa nyingi zile ambazo watu wamejuana from nowhere tu within a few months, mwaka mmoja watu wameoana, ni ndoa ambazo muda mwingine watu wanasema ulimuoa umjui, ulimuoa hujui matatizo yake. Zinakuwa kuna sababu, kwa sababu tunaona kipindi cha nyuma cha wazee wetu watu walikuwa hawajuani na ni ndoa ambazo zilikuwa zinadumu. Hii fact iko vipi hasa kwa nyie watu kama wataalamu kuhusiana na masuala haya mahusiano?
Mimi kwa research ama kwa taaluma ambayo ninayo, siamini kwamba mmekutana muda mfupi ndoa isidumu, kwa sababu mbona wazee wetu walidumu? Watu ambao unaletewa tu mume wako atakuwa huyu,
Wanasema kwa kipindi hiki labda kwa sababu kutokana na utandawazi.
Hapana, bado sio tatizo, kwa sababu haya mambo hayana formula. Hujui utampata wapi. Kwanza hajulikani mume wako utampata wapi, mke wako utampata wapi. Mmekutana tu labda leo ukaona ni rafiki lakini ndo akaja kwa mkeo. Umekutana tu kesho huyu umeona ndo rafiki kaja kwa mumeo. Kwa hiyo hakuna hiyo kusema nikae naye muda mrefu miaka 3 miaka 4. Hapana, eti ndo nidumu naye kwenye ndoa. Ni mambo ambayo yanatokea. Tunapaswa tu kuelewa ndoa ni nini. Tuko tayari? Wengi wetu tunaingia hatuko tayari. Hatujui ndoa ni nini na nataka kuwa nini. Je, mimi mke nafasi yangu ikoje? Naenda kufanya nini? Mume nafasi yangu ikoje? Natakiwa kufanya nini? Kila mtu atambue tu yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini.
Kwa maana yake inabidi kuwe kuna mafundisho, either uwe Muislamu uwe Mkristo, mpate kwanza mafundisho ya kuelekea katika ndoa. Mwanamke ajue majukumu yake ya kujua kwamba mimi naenda katika kuolewa kuna hiki na hiki na hiki. Mume naye ajue majukumu yake katika hiki na hiki. Unahisi katika mikakati yako na mijadala yako ambayo unakutana na hizi kesi za hapa na pale kuhusiana na mahusiano ya katika ndoa, unakutana na kesi za watu labda ambao wanapata mafunzo au watu wanakuja kujuana ndani ya ndoa?
Kuna watu wanakuja kujuana ndani ya ndoa kwa sababu mara nyingi pale kipindi cha mahusiano watu wana act, sio tabia zao.
Okay.
Utakuta mtu anajifanya ni mpole, kumbe mkorofi. Unajikuta mtu anafanya na mapenzi, kumbe wala hata sio mtu wa hivyo.
Ana mahaba hayo.
Yaani kuna ile acting fulani hivi kwenye kile kipindi cha mahusiano. Inapokuja kwenye ndoa sasa watu wanaanza kuishi maisha yao. Kwa mimi nishauri tu unapokuwa kwenye mahusiano, si yani kuwa wewe.
Okay.
Hakuna sababu ya kuficha, kwa sababu mwisho wa siku unaenda kuingia kwenye ujui huyu atakuja kuwa mume au atakuja kuwa mke. What if ndo anakuja kuwa mke alafu ulimwaktia kwamba wewe ni mstaarabu, hakuna mstaarabu kama wewe.
Sasa ndo mimi Bi Halima, mimi ni mwanaume, kuna mwanamke ana act mimi sijui, ananionyesha mapenzi ya kweli, mimi sifahamu, lakini mimi niko real. Lakini mwisho wa siku ndo anakuja nakutana kwamba na yale matatizo ambayo ndani ya ndoa, mwisho wa siku inakuwa kwamba ni bora tuachane au tuende kwa watu ambao wanaweza wakasuluhisha hii ndoa iweze kudumu.
Yaani kweli hilo nalo tatizo, kuna wanawake wengi ni tabia za kufake zipo. Yaani wengi sana wana fake.
Okay.
Lakini hiki si kitu kizuri, na ni shauri wanaume wanapokuwa kwenye mahusiano na wanawake, wao wasifake na wajaribu kupata muda wa kuwajua wale ambao wanakuwa na mahusiano nao.
Okay.
Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wote. Yaani akiamua kwamba ateke akili yako anaweza, akaamua kujifanya msalabu anaweza, lakini jipe muda. Mimi naamini kuna vitu ata mess up tu. Yaani kuna vitu ambavyo atakuwa hawezi kuvienda vile anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unajipa muda kumsikiliza, Kujua familia yake kiukaribu kwamba huyu ni mtu wa aina gani, kupitia kwenye familia, watu wa karibu utamjua, na kuna vitu lazima atakosea tu. Kwa jipe muda unapotaka kuoa ama kuolewa, jipe muda kidogo. Hata kama mmesema mmekutana miezi 6, mmetamani kuoana, hiyo inatokea, Mwenyezi Mungu ndo amekutanisha, labda ni heri, lakini jipe muda, usijipe muda wa kusema ati ndo nitoke naye nifanye hivi. No, jipe muda wa kumsoma, kwa sababu unaenda kumtengeneza mama wa watoto wako, na wewe mwanamke unaenda kumtengeneza baba wa watoto wako. Kwa hiyo naamini kwamba hutataka watoto wako apate baba sio sahihi. Na mwanamke na mwanaume pia hatataka mtoto wake, mama watoto wake apate mama ambayo hajitambui. Kwa hiyo kutokea ile miezi miwili mitatu, kama ni mtu ambaye kweli unakusudia kumwangalia mtu na tabia zake, unaweza kujua tabia ya mtu. Kwa hiyo tusikurupuke sana, tujipe muda. Tujipe muda wa kuangalia. Japo usijipe muda sana ukasema sasa naona kama miaka 3 nimsome mtu asome miaka 3. Miaka 3 ni mingi sana, lakini tujipe muda kwanza wa kufanya research za kutosha, la sivyo ndio tunaenda kutengeneza mambo mengi ambayo sio sahihi na hatuyategemei kuyawepo kwenye mazingira yetu ama kwenye jamii zetu. Kwa mfano mambo ya single mothers, umekurupuka, umepata mwanamke, umeenda kumzalisha, hujui tabia yake, mwisho wa siku unaona kabisa hapa ndiyo siwezi. Ukujipa muda kumwangalia hiki huku kupata watoto kupo. Tusikimbilie siku hizi jamii inaonekana kwamba kama ni fashion, kama ni kitu ambacho cha kawaida sana. Binti anazaa akiwa nyumbani, yani kashapata mtoto anajiona anajiweza kidogo, maisha mazuri, nishapata riziki, anatafuta mtoto wake analea. Kulea mtoto kwa baba mmoja ama mama mmoja, ni tunazungumzia hii single parent, ni kitu ambacho tunaenda kuharibu maadili ya nchi hii.
Bi Halima, hapo hapo mimi huwa nahitaji kuweza kufahamu, nikizungumzia huyu ni single mama, je, ni mama wa aina gani?
Ndio. Single mothers ni wale wanawake ambao wanahudumia watoto wao kila kitu wao wenyewe.
Yaani pasi na kutoka msaada wowote kwa yule baba aliyemzalisha.
Huyo yani kama ulikuwa mwanandoa ukaachika pasi kutoka kwa yule baba, yani yule baba hahusiki na chochote, yule mzazi mwenzako hakusaidii kwenye huduma yoyote muhimu ya mtoto wako. Wala kama ukuolewa basi yule mwenza wako hakusaidii kwenye huduma yoyote, wewe ndo single mom, wewe ndo single mother. Lakini sio yule ambaye anakaa na mtoto lakini huduma zote zinatoka kwa baba, afu huyo anajiita single mother. Hapana, kimantiki wewe sio single mother.
Kwa hiyo yule ambaye anakuwa anapata support kutoka kwa baba, abadan aslan, yeye sio single mama.
Yes, sio single mother. Yani kikawaida ni wazazi tu wametengana na hudumia mtoto, analea mtoto peke yake.
Ni wazazi ambao waliotengana, wanalea watoto,
Lakini unapozungumzia single mothers, unazungumzia wale wanawake ambao wanapambana kwa hali na mali, yani hakuna support yoyote kutoka kwa mwenza.
wanapambana mwenyewe.
Aidha support zipo labda kwa familia huko, lakini sio yule baba ama yule mzazi ama yule mwenza wake. Huyo ndo single mothers.
Okay. Na single mother huwa wanakuwa wanatokeaga katika namna labda ya kuachwa tu peke yake.
Hapana, hapana. Kuna sababu nyingi zinazopelekea single mothers. Kwanza kuna nyingi, ya kwanza tunaweza kusema ambayo ndio haiepukiki ni kifo. Mfano amepatikana kiwe cha mume au mwenzake, walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa kwenye ndoa, amefariki, sasa anaamua labda wengine wanaamua na watoto watatu.
Kifo cha mume yani.
Ah, tena mimi niolewe hapa, hapana. Huyo pia hiyo ni sababu. Lakini kuna sababu nyingine za ndoa kuvunjika kama hivyo, mko kwenye mahusiano, mko kwenye ndoa, ndoa imevunjika, mmeshindwa kukaa, mmeshindwa kuyamaliza, basi umeenda kuwa single mothers, pia hiyo ni sababu nyingine. Lakini kuna wengine wale ambao mimba zilikataliwa. Pata mahusiano, hii iko sana kwa mabinti.
Yaani mtu yupo kijana
Hii inatokea sana kwa mabinti wetu hao ambao wako mitaani. Amepata mimba, ameenda kwa huyu ambaye alimpa mimba akamkataa.
Kamkataa.
Wewe mimi sikujui, hiyo mimba sikufahamu, mimba sio yangu, vitu kama hivyo, kwa analea mtoto peke yake labda kwa support ya familia yake na vitu vingine.
Na mimi sifahamu mimi.
Lakini pia kuna manyanyaso ambayo yako kwenye mahusiano, mtu ananyanyaswa, anasema hapana, kwa kipigo hiki labda kwa hichi kitu ninachofanya mwanaume anarudi labda usiku amelewa, hakuna huduma, hakuna nini, bora niachike. Lakini kuna pia ile kutelekezwa. Umeishi labda na mwanaume kakutelekeza tu na watoto, yakaondoka kwa ajulikane alipo, unalea peke yako. Hizi ndo sababu nyingi zinatokeaga kupelekea hii single mothers kuwepo.
Bi Halima, hebu tutakuwa kama nina maswali kama manne hivi. Nilikuwa na swali ambao katika hayo ambayo yalobaki, swali langu lilikuwa naweza kutaka kuuliza katika mahusiano ya wanandoa. Unajua tujaribu tuzungumze, maana hapa niko na mtaalamu. Tujaribu tuzungumze kwa sababu hata Director Mlindwa naye ni mwanandoa, anafahamu. Wanandoa wengi wakiwa ndani ya ndoa, kuna swala wanasemaga kwamba tuishi kwa kuaminiana tu ili maisha yetu yaende, hata kama kuna machafu yanafanyika.
Yanafanyika.
Hii wewe kama mtaalamu unahisi ni kauli ambayo inakuwaga ni ya kweli, yani kwamba sitaki nimfuatilie mume wangu, sitaki nimfuatilie mke wangu, acha tuishi, tuna watoto wetu hapa. Tukianza kufuatiliana, wanasema kwamba ile siku ukimfuatilia sana bata utomla, uweze kumla. Wanasema kwamba hapa nikimfuatilia sana mume wangu hapa tutakuwa tutagombana, hii ndoa itavunjika. Hapa nikimfuatilia mke wangu hii ndoa itavunjika. Wewe kama mtaalamu, hii kauli nyie mnaionaje uzito wake?
Si kauli nzuri na si jambo zuri, kwa sababu wanasema kwenye wivu ndo kuna mapenzi. Unapokuwa kwamba una wivu na yule unaishi naye, wewe sijui kama una mapenzi. Na lazima yani utaamua na wewe kufanya kitu chako. Either na wewe una kitu chako unakifanya huko nje, hutaki kufuatiliwa, ndio maana na wewe umfuatilii mtu. Lakini sehemu yoyote palipo na mapenzi, mtu lazima atafuatilia.
Okay.
Lazima umfuatilie mume wako, lazima umfuatilie mke wako ujue. Yaani lazima ujue kuna kitu gani kinaendelea. Wewe umesikia mfano nimekuta labda message kwenye simu yako, nakaa kimya tu. Yaani nimekuta message afu nikae kimya. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa watu wenye mapenzi. Aidha na mimi nafanya kitu changu. Kama na mimi nafanya sawa, anasema okay, sasa nafanya na mimi sinafanya. Lakini kama kuna mapenzi lazima nikuulize imekuwaje, kwa nini imetokea hivi. Kwa hiyo unapoulizwa sio kwamba eti unafuatiliwa. Ni kuna mapenzi. Na ushukuru sana mtu anakikuuliza kwamba imekuwaje. Kuna wanawake wengine hawana huo muda. Yeye ana shughuli zake naye nje kwa anajua anachokifanya. Anajua nikianza kumwangalia huyu mwanaume sana naye ataanza kunifuatilia. Kwa hiyo nitafeli kwenye mambo yangu. Lakini kama mtu anakufuatilia vizuri na kujua wewe unafanya nini, vitu vinamuumiza, anakasirika, anakuambia, analia, huyu mtu ana mapenzi sana, mheshimu.
Yaani hiyo katika kulia ni wanawake tu au hata wanaume?
Wanawake na kuna wanaume pia wanalia. Tunapasa kesi, kuna wanaume wanalia na mwingine anakuambia sisi mnawajali tu wanawake, lakini sisi pia tunanyanyaswa huko kwenye ndoa zetu. Kuna wanawake labda tuwafanyi hivi, yani mwanamke aparticipate kama mwanamke.
Yaani hapo hapo na swali. Turudi kwanza nyuma afu tutarudi hapo katika namna ya wanaume kwamba wananyanyaswa ndani ya ndoa na wake zao. Swali langu nilikuwa nataka niweze kuuliza, turudi nyuma, ni kwamba hivi ni sahihi kwa mume au mke kuweza kushare password, yani kwamba simu yangu ni simu yako mume wangu na simu yangu ni simu yako mke wangu muda wowote? Yani ni kwamba kuna uhuru, haimaanishi kwamba nikiamka tu asubuhi nitaanza kufuatilia mabaya, no. Lakini kuna uhuru tu ule kwamba simu yangu mimi sifichi, na mimi labda mke simu yangu sifichi. Unahisi je, hii ni sababu kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika au ni katika sehemu ya kuweza kuulinda ndoa?
Ni sehemu ya kulinda, lakini pia inaweza kuvunjika. Kama wewe ni mwadilifu, ni mtu ambaye unajali, unajua kabisa mimi ni mke, ni mume, kuna sababu gani ya kuficha simu yako? Au wewe ni mke, kuna sababu gani ya kuficha simu yako? Hakuna sababu. Lakini tukumbuke kwamba hizi simu ndo nyingi sana zinasababisha matatizo ya ndoa kuvunjika. Kwa mimi nasema kuwepo na uaminifu. Aidha nishike simu yako ama nisishike. Ile hali ya uaminifu iwepo kutoka kwenye mioyo yetu.
Lakini Bi Halima, mi bado hujanijibu. Je, ili ndoa iweze kuwa salama, watu simu washikiane? Si katika namna ambayo mtu anakuja anachukua simu anaanza nitafute mabaya, hapana. Yaani katika namna ambayo yani sina, yani unajua siwezi nikasema kwamba mke wangu asijue password yangu. Ndio katika mazingira hayo kwamba kila mtu kwake, na mke wangu mimi hajui password yangu mimi. Unafahamu? Mimi ninachohitaji kuweza kujua, wewe kama mtaalamu wa masuala ya mahusiano ya ndoa, unahisi ndoa iweze kuwa salama? Mimi nipe jibu la kikunga tu. Ndoa iweze kuwa salama, washike au wasishikiane?
Washikiane simu.
Washikiane.
Washikiane simu.
Bwana Director Mlindwa, umeweza kumsikia Bi Halima anasema washikiane.
Washikiane simu vizuri.
Hebu tupe sababu za kikunga.
Kwa sababu tusilete, unapoleta hali ya kuto kushikiana simu, unatengeneza hali ya kumfanya mtu kwa nini, yani umpe mtu maswali, kwa nini nisishike simu yako?
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hapo kuna maswali mengi yatakuja. Kama ni mfuatiliaji, maana atatafuta mbinu zake nyingine za kukufuatilia.
Za kufuatilia.
Kitu ambacho unaweza kupoteza mapenzi, ikapunguza upendo, ikapunguza uaminifu, ikapunguza hali ya nyinyi kuendelea kupendana ama kuheshimiana ama kukaa kwa muda mrefu. Yaani tuwe na mikakati. Unafanya jambo lako. Kuna namna nyingi ya kulifanya. Kuna wababa wanaweza kuyafanya mambo na wapo kwenye ndoa zao sasa hivi ndoa ziko sawa. Na kuna mama, yani kiufupi naweza kuzungumzia upande wa baba kwa sababu wamama wengi, mwanamke ukimuonyesha upendo wa dhati ni sio rahisi sana kukuchiti. Yaani ujue huyo basi ndo nature, yani huyo ndo ana asili yake hiyo, uuni labda ni asili. Lakini mwanamke ukimuonyesha tu upendo wa dhati kabisa kwamba hapa napendwa na kuthaminiwa, palipo na upendo tunasema kuna huruma.
Kabisa.
Ehe, kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavifanya kweli wewe kama baba. Una uwezo mkubwa lakini huo mdogo ambao unao unafanya. Kama mwanamke ambaye anajitambua na kujua mimi ni mwanamke na hiki ninachofanyiwa napewa thamani, hakuna hawezi kuwa na mambo ya ajabu. Lakini kama una hii hali ya kutokushikiana simu iwepo tu.
Yaani wewe una njia zako nyingine za kutaka hivyo. Kwa sababu tunaposema tusiiweke hii hali kushikiana simu, ndoa zitavunjika tena zaidi ya hapa. Kwa sababu mtu ataanza kujiuliza maswali.
Yaani kwa
Kwa nini sishike simu yake? Kuna shida gani? Atatafuta njia zake nyingine. Kwa sababu kila mtu anafanya utafiti wake. Tusiachane na simu. Kuna mambo mengine naweza kujua tu mimi unachokifanya. Nikiamua tu kutaka kujua. Kwa njia rahisi tushikiane simu, lakini sio sasa ndo mtu amerudi kila siku wewe una simu tu ya mwenzako.
Ya mwenzio.
Kila siku leo ukirudi wewe unayo. Hiyo sio kitu sahihi.
Yaani kuwe na uaminifu ambao
Kuwa na uaminifu ambao unatengeneza hali. Kwa nini yule amekuoa, amekuweka ndani au wewe umemuoa, uko naye ndani? Kwanza jipe thamani, mimi mpaka naolewa maana mimi ni mbora kuliko wengine.
Wengine kabisa.
Hakuna sababu ya kutengeneza hiyo hali, kwa sababu unapompa nafasi mwanamke mwingine aliyekuwa nje, labda umeshika simu bahati mbaya, umejua, umechukua namba, unampigia simu, unampa nafasi yule. Kumbe amenijua. Kuna watu tumezaliwa tofauti, mwingine ataichukua kama advantage, kashanijua, ngoja sasa. Lakini mwingine muungwana atasema hapana, atamuita huyo ambaye huko ana date naye na kumwambia. Lakini hii tusichukulie hivyo, yani tusichukulie negative sana, mtu asishike simu yake, hapana. Lakini ndio isiwe sasa kila siku. Tushikiane simu, tuishi kwenye ndoa za amani, ndoa za kuaminiana, ndoa zenye uaminifu. Ya haya mambo mengine tuyapunguze. Tukianza kucomplicate vitu ndio tutakwenda kwenye point, kwa sababu mkamilifu hayupo.
Kabisa.
Hutampata. Tutafika kwenye point ambayo utataka utoke kwenye hiyo ndoa. Ukakae mtaani useme mimi ni single mother zinaweza. Na baadaye ikasababisha matatizo kwa mtoto wako. Kuna wakati tuishi kwenye amani na kuyaacha mambo mengine, tusipende kuentertain vitu ambavyo vitatuletea matatizo, ambayo matatizo hayataishia kwetu tu, itaenda kuathiri vizazi vyetu.
Pale wazazi wanapotengana kwa ajili ya migogoro hii ya kawaida, inafika muda wametengana, kuna watoto labda watatu wawili, ile watoto wanaathirika vipi kiakili katika ukuaji wao?
Kwanza kwenye swala la ukuaji, mtoto ambaye amelelewa na baba na mama ni tofauti na mtoto amelelewa na mama peke yake au baba peke yake. Sawa? Kwenye ukuaji wa mtoto, kwenye kila stage ya ukuaji kuna kitu anajifunza. Sawa? Usione kwamba mwingine anasemaga mtoto wa miaka 1 hajui kitu huyu. Hapana. Anajua. Kuna kitu anajifunza kutoka pale. Kwa hiyo tunavyomlea mtoto, let's say baba ni mzazi wa kike, unamlea mtoto wa kiume peke yako. Ameanza labda miaka 2 umeachana na mume wako ama mwenza wako, unaanza kulea peke yako. Kuna vitu ambavyo unavifanya kama mwanamke, yule mtoto wa kiume awe, yani akivifuata mwisho siku ataenda kuwa tofauti. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi nasema kama kuna mambo ambayo yanaweza kuzungumzika, tuzungumze. Tusientertain haya mambo, tusitafute sababu. Unaona unaposhika simu ya mtu unatafuta sababu. Kwa nini? Kwa nini usiamini kwamba mimi nimeolewa? Kwa nini usiamini kwamba mimi ni mume kwenye hii ndoa? Siwezi kufanywa kitu kama hichi. Kwa nini tutafute sababu ambazo hazina maana? Kwa hiyo tunaenda kuathiri hao watoto. Mtoto ambaye hajalelewa na wazazi wote wawili, anakuwa ni mtoto ambaye kiuhalisia fanani na yule ambaye amelelewa na baba na mama. Anakuwa kuna vitu anavikosa kwa sababu unapolelewa na baba, baba ni kichwa cha familia. Kuna vitu atafanya, we acha hiki, fanya hiki. Lakini mama saa nyingine anaweza kaongea ukasema, ah, si mama anaongea huyu. Yeye kuna kwa ile hakuna ile control ya nyumba, yani kubalance ile yale malezi unashindwa kama mzazi. Ndio changamoto nyingi sana inakuta single mothers. Kubalance yale malezi, yani kuwa mama bora ama kubalance ile level tuseme malezi ya familia anashindwa, kuna muda anakuwa na kazi nyingi, anashindwa kuparticipate kama mama. Kwa mimi nashauri kitu ambacho kinatakiwa kifanyike sana ni namna ya kuzungumza. Tusitafute sababu, tuone namna gani tunaweza kusolve kuhakikisha kwamba tunalea watoto salama. Tanzania inatafuta vijana ambao wana maadili mema. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ana concentrate sana kuwapa vijana fursa. Lakini hatuwezi kupata vijana wenye fursa kama maadili hayapo. Tukumbuke kwamba hizi vitu vinaanzia kwenye ngazi ya familia. Ndio kuna matatizo kama huko maadili, malezi hayako sawa sawa, huyu kijana hawezi kukua. Kwa hata sisi single mothers ambao tupo kwa mitaani, kuna ile mambo wanasema mimi single mothers napenda, lakini ukikaa nao na kuzungumza nao hakuna mtu anafurahia.
Wana maumivu.
Wana maumivu makubwa sana.
Okay.
Sana. Sasa wengine napelekea yale maumivu wanapeleka kwa watoto. Kidogo baba yako silifanya hivyo. Yaani anakuwa na unamharibu sasa kisaikolojia.
Unamharibu sasa mtoto kisaikolojia anakuwa.
Kwa tujitahidi kama kuna sehemu ya kusolve ama kuyaongea mambo tukaweka sawa, tuongee. Alafu kuna wale mama ambao amelea mtoto peke yake, anaanza kuyasema maneno mabaya kwa mtoto. Baba yako hivi, baba yako vile. Unamharibu sana mtoto. Mtoto wa kike ukimwambia baba yako sio hivi anavyokuwa, anakuwa anaanza anakuwa nayo.
Anakuwa nayo ile.
Kumbe mababa wanaume ni watu wa hivi. Kwa hiyo unategemea anaanza kuwachukia wanaume.
Anaanza kuwachukia wanaume.
Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anamjalia anapata riziki na ishi maisha, anaanza kuwa mtu ambaye anabadilisha tu wanaume. Baba mamangu mimi alifanywa hivi, yani anaanza kuona kwamba hawana thamani hao wanaume.
Okay.
Au mtoto wa kiume anaanza kuona kama mimi nimelelewa na mama yangu peke yake.
Huyu mwanamke yani alipambana peke yake, na yeye anaweza kaenda kalea mtoto wake peke yake, akamzalisha mwanamke akamwacha kalea peke yake. Kwa hiyo tunatengeneza vizazi vibaya. Na hii issue itaendelea hivi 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 kama tutakuwa hatuwezi kujifunza. Tusijimwambafai kwenye social medias ama kwenye maisha ya kawaida kwamba mimi single mothers naweza kufanya hiki na hiki na hiki. Hapana. Kuna muda tunafanya makubwa, yani unakuta ulikuwa kwenye mahusiano na mtu, umempeleka shule labda ada zake ni kubwa. Bado unataka ukiwa umeachana na yule mwanaume, uko na yule mtoto, umsomeshe shule zile zile. Wakati wewe uwezo, pale mlikuwa mna share labda kuna vitu mlikuwa mna share, pale uko peke yako. Unampeleka kule kule, unajua kabisa mimi source of income yangu haiwezi kuafford mtoto kusoma huku. Lakini unataka kumpeleka ili uonyeshe.